Nyingi tunapohubiri hata na sisi twachekwa na tunadharauliwa. Kabla hujakuwa kwa kiwango fulani, watu wanapokutazama wanakudharau. Siku moja, wakati ambapo karibu miaka 11 iliyopita nilienda crusade, kama sijasahau, nilienda crusade, nilikuwa na speaker mbili. Na ni speaker mbili, speaker moja. I'm sorry, ilikuwa ni speaker moja. Na hiyo speaker moja ilikuwa ndogo, na nilikuwa nasikia msukumo niende crusade na amplifier ndogo na microphone ndogo. Mahali panaitwa Kongowea Sosiani, Kisumu ndogo, hapa hapa Mombasa. Huko kuna mandazi asubuhi, ni mandazi kubwa lakini shilingi 5. Mahali wanatoa ngano hatujui, lakini huwa inapikwa na huwa tulikuwa tunapanga foleni tukinunua hiyo mandazi. May God bless those people. Sasa mimi nikaenda nikaweka vyombo vyangu hapo na nikaanza kuhubiri. Unasema haleluya, inafanya haleluya, maana speakers ni ndogo, vyombo ni ndogo, na wewe ni mwembamba na sauti kubwa. Nikiwa ninahubiri, kando kulikuwa na Mangweni, huko Mombasa inaitwa Mangweni, mahali wanauza pombe ya kienyeji. Kulikuwa na Mangweni, mahali ambapo wanauza pombe ya kienyeji. Katikati ya mahubiri, mzee mmoja akatoka nje ya chumba cha ulevi, akaja na chupa mikononi mwake, chupa moja mkononi mwake. Akaja akaniangalia akiwa anaongea, akaniambia, Pastor, wewe unahubiri na uko na shida, umekonda kweli, kama si ukimwi ni shida wewe. Wewe huwezi kuniombea nikaokoka, uko na shida nyingi. Unaweza kuimagine kama akili zangu zilirudi kwa Injili. Ukweli ni kwamba nilisikia kukorogeka. Akatoka tena na pombe yake akarudi kunywa. 5 minutes later mwingine akatokezea. Akaja pia akiwa amelewa akaniambia, Bwana Pastor, wewe ndio unahubiri, unateseka kweli na hakuna mtu wa kukuhurumia hapa. Angalau mtu mmoja akubali aokoke. Sasa huyu mtu akasema atapiga magoti aokoke, aniondolee aibu ya kwamba ninahubiri na hakuna hata mtu mmoja ananisikia. Kila mmoja anauza chakula chake. Na akapiga magoti na nikamuombea. Kwa ajili ya wakati sitaenda into details, lakini nilimuombea. Kila ambacho najua ni kwamba nilijikuta hata mimi pia nimepiga magoti na tukaomba pamoja. Sijui nani alikuwa anaombea uokovu, but we prayed. That was then. Resilience. I stayed on course. Nikaendelea tu na kuhubiri, nikamaliza. Baadaye nikaendelea na Injili. Ikafikia mahali ambapo Injili haiendi, lakini nikaendelea na Injili, nikalala kwa store. Nikaendelea na Injili, nikalala nje. Mke wangu analala kwa mama mmoja anaitwa Mama Winnie na watoto hawa wawili, na mimi nalala kwa kijana mmoja saini pastor anaitwa Robert Jeffa. Mimi nikawa nahubiri kwa Robert Jeffa, nilikuwa nalala kwa towel. Robert Jeffa ndiye alikuwa tajiri sana kwa kanisani kwetu, sababu alikuwa conductor. Sasa wakati wote nataka kwenda kusafiri, ananiambia, pastor, ngojea stage fulani nitakubeba. Squad ikiisha nitakubeba tena nikurudishe. Lakini ananiambia fanya timing, gari ikikuacha ni basi. Lakini nilikuwa mzuri kwa kufanya timing, hakuna siku gari iliniacha. Ananirudisha kwake kwa nyumba yake, nalala hapo. Baada ya wiki naenda kuona watoto wangu na mke wangu. Mtoto wangu mdogo anaitwa Joan, alikuwa anaugua sana. Na huyo first born anaitwa Teddy, alikuwa na majipu kuanzia hapa kurudi kwa kichwa. Watu walikuwa wananiambia hata kama unahubiri uko na ukimwi, maana mtoto wako ako na majipu ya kichwa na kifua. Huyo mdogo kwa sababu ya shida alikuwa anakaa ni kama ako na kwashako. Tumbo kubwa, kichwa hakuna nywele, macho yako ndani, kichwa ni kubwa, shingo inakaa kama toothpick, miguu yake inakaa kama vijiti. My daughter, hata saa hii ananitazama nikiwa nahubiri. That was then. I kept my way. I stayed on course and I picked the gospel. Ilijaa matusi na ilijaa dharau. Nakumbuka landlord wangu aliyenipa store, Sitamtaja kwa leo. Akaniambia, we nasikia we ni pastor unateseka sana. Naona Mungu amekukataa, lakini hata shetani mwenyewe hana haja na wewe, angekuchukua umtumikie. That was then and I stayed on course. Na ninafahamu kuna watu wamebeba injili hata zaidi ya jinsi nilivyoibeba, na hivi sasa wanapitia mapito makali na hakuna mtu wa kusimama na wao katika maombi. Maana ikiwa kuna mtu mwenye nguvu, kama jinsi kulikuwa na mwingine mwenye nguvu aliyeniita akaniambia, wateseka, njoo nikuwekelee mkono, maisha yako yatabadilika. Na aliponiwekelea mkono maisha yangu yakabadilika. Ninafahamu kuna mtu ambaye anapitia mapito makali na amebeba injili na moyo wake wote, na anapitia mapito, mambo yanasababisha machozi, na hana mtu wa kusimama naye katika maombi. Angalau the power that the one who is praying is carrying may lift him to another certain level of glory, to a higher glory. Na leo hii katika jina la Yesu Kristo, Kristo anipe neema nikubebe katika maombi. I just want to pray for you. I want to pray for you. I want to pray for God to exalt you in Jesus' name. Naye Elisha akamtazama yule mama aliyeenda hasara, akamwambia mumewe, bwanangu, huyu mtu anayekuja mahali hapa si ajabu ni mtumishi wa Mungu. Hebu tutengeneze hii nyumba yetu dari huku, tuweke floor ama slab huko juu, alafu tumtengenezee chumba huko, tumwekee ngazi, anapopita mtumishi wa Mungu asije akateseka hivi. Naweza nikashukuru watu wengi sana walionisaidia. Robert Jeffa, pastor, may God bless you. May God bless you. Ulinibeba nikalala kwa nyumba yako. Ulikuwa kijana, haukuwa hata na mke. Mimi nilikuwa na mke, lakini maisha yalinishinda. Ukaniruhusu nilale kwa nyumba yako. Ulinipa kitanda, nilikataa, nikalalia towel. May God bless you my son. Nilikulea katika huduma, lakini ulinibeba. Na Mungu huyu ambaye namtumikia akuinue kwa kiwango kingine. Mama Winnie na Mama Cynthia, watu waliobeba mke wangu wakati ambapo nimekwama, na dadake Mama Winnie na wengine wote waliosaidia mke wangu. Sikuwa na uwezo wa kuwalisha watoto wangu na mke wangu. Nilikuwa nimejawa na matusi tu, ninatukanwa. Lakini nyinyi hamukuona ubaya wangu, mliona huyu mtu anaweza kuwa na Mungu.
Thank you guys for watching. Thank you guys for the support. Kindly share, like and subscribe for more coming videos.
Kila mmoja Kenya nzima aliyebeba injili